Haya, na Wizara ya Maji kwa ushirikiano na Mamlaka ya Rasilimali za Maji imefanya mkutano na wadau wa kaunti za Kaskazini Mashariki kuzindua utekelezaji wa mradi wa maji wa Pembe ya Afrika, lengo kuu likiwa ni kuboresha uwepo wa maji na kuboresha usimamizi wa maji chini ya ardhi. Mradi huu wa kipekee unatarajiwa kuleta mabadiliko chanya kwa takriban watu milioni 1.5 katika kaunti tano za Turkana, Marsabit, Wajir na Mandera. Mradi huu unajumuisha juhudi za pamoja katika usimamizi wa rasilimali za maji, huduma za maji na huduma za usafi.
The objective of this project is just to make sure that along with the vision of the county government, water access is realized for all the residents of Mandera County. We immensely thank the National Government, Ministry of Health, the World Bank, and all those who are involved in this project one way or the other to make sure that this transformation aspects in terms of availing water to the county residents is realized. We wish to assure the team of the Water Resource Authority that we are there to give them all the necessary support that they require so that we move together in this journey in a purposeful way to make sure that the people of Mandera have got access to one of the basic rights, which is access to safe, clean drinking water.
Sisi kama watu wa Mandera tunajua tuko na shida ya maji, hasa maji imetusumbua sisi kwa sababu ni wafugaji tena ni watu ambao wanahitaji maji. Tunataka hii rural yetu yote ikiwe kisima, dams yote ichimbwe so that tunafurahia. Because of Mandera County tunahitaji maji, tuko na shida ya maji for long time. I think this program itaenda baka sub counties baka chini na itaingia tu borders, na tunahakikisha kwamba tunapenda tupate maji.
Na mtazamaji, na huku haya yakijiri.